Hatari sana. Hatari sana.
Hatari kwenu nyinyi, kwa sisi nyinyi ndio mmeshinda.
Unasema kwa nini? Yani ninavyosema ni hatari na kuwa na maanisha. Mimi nashangaa huyu mfuga punda aka mlima mazabibu anataka aje achukue pointi 3 mbele ya Wakurungwa ambao tumetoka kujeruhiwa na Al Ahly. Tuna hasira zetu, tushasema no street no surrender, mlete Zuchu Al Ahly. Mwisho wa siku katikati hapa nikashangaa kabla sijavuka maji sienda Zanzibar kule. Nashangaa Dodoma Jiji na yeye analeta muhebu, anataka kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga. Sasa mwisho wa siku kwenye 45 za kwanza ananifunga goli moja anashangilia. Na mimi nikamwambia Dodoma Jiji, unavogonga mzinga mawe nyuki una mbio. Mwisho wa siku sasa mbio zenyewe hana, kilichofuata hapo ni kubufuliwa tu. Kwa hiyo nimeshambufua, nishachukua pointi 3 muhimu. Sasa hapa kuna watu tunawapa somo kwamba wanaume wa Kurungwa ndo sisi ambao ukimfunga goli moja, yani wewe jiandae kwamba sasa kile kikosi ambacho unaona kocha alivyokuwa anafanya zile hesabu ze, nikaona Dodoma Jiji sasa nakwenda kumuivisha kama ubwabwa. Kama unavyomuona nimempigia pira Winome kwenye 45 za kipindi cha pili. Dodoma Jiji mwenye katapika pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tumeondoka na pointi 3 vidume sisi kwamba huko hapa ndio. Kwa huyu Dodoma Jiji nimwambia aenda kacheza nako chezaga. Mimi sio type yake. Mimi sio mtoto wa Mudi shirika la ugavi. Mimi nagawa dozi tu. Yaani ukija unavyokuja na luka na wewe hivyo hivyo. Mimi na hasira zangu mjini namsubiri yule Zuchu yule alonijeruhi kule Cairo Misri. Unajipendekeza mgogo, unataka kuja kuchukua pointi 3 muhimu. Unafunga kigoli moja unabiduka mpaka kule tunashangilia. Aishi mpaka aishe. Sisi ndio tuna ma professional wa kufanya sabu. Tunavyofanya sabu tunasema sasa tunaenda kumlipua huyo alotuchokoza. Na hapa sasa nishampelekea moto halali. Nishampelekea salamu halali siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Dodoma Jiji nimwambie mimi sio mtoto wa Mudi mgawa utamu. Mimi ukinichokoza jiandae kubufuliwa. Mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, nasema Tanzania hii inabaki mimi peke yangu kwenye ligi ya mabingwa. Yaani kivyovyote mimi nakwenda kubaki peke yangu kwenye ligi ya mabingwa. Sio ni mpinzani ambaye anakwenda kuongozana na mimi. Labda kidogo Singida anaweza kaja kuongea na mimi.
Wanasema unaweza ukaoga na mjini usiende.
Nimekwambia mimi naoga na paka losheni na nang'alang'ala mjini naenda. Shida kwa watoto wa Mudi, kwa sababu ukiangalia hata kwenye kundi letu alikopo juu kule Al Ahly na pointi 7, huyu wa pili mimi hapa kidume mimi na pointi zangu 4, huyu hao Nzuchu hao watupwa, yani nani wale Jessica pamoja na wale Falabati wote wana pointi mbili mbili. Sasa ukiangalia kundi langu mimi bado linanipa kwamba niendelee kupepea kama kumbikumbi kwamba robo finali naiona. Sisi ni askari tuliopigwa risasi tukufa, tumewezwa hospitalini, risasi imetolewa narudi msituni. Al Ahly huyo atajuta kumkaba muuza visu siku ya Jumamosi. Mtoto wa Mudi hata ukiangalia kwenye kundi lake haimruhusu hata kuku kumeza punje. Ana pointi zake za kupepea. Kwanza ana pointi. Ana pointi zero, debe tupu, dangaji, linozurula mjini, debe tupu. Sasa ukiangalia hata kundi lake kwenyewe jamani, anaenda kushindia kwa nani jamani? Kwa kupila kombolela lile ndugu zanguni. Hebu niambie anaenda kushinda kwa nani pale kwa mtoto wa Mode? Kwa pila lile la kombolela vile. Hata la kombolela siku ya Jumapili.